Okay, mimi nataka kusema hivi. There is something nimeona na nikasema yenyewe kweli, we are very very innocent. Kitasema hivi, my brothers, tumekuwa so much agitated na kuchange hii country yetu na hatuna formula. God send us vijana kama huyo na tulikataa. Yaani nyama tulitoa kwa umbwa, tukachukua, tukabadi kuchukua kwa umbwa, tukamrudishia tena, hatutapata. For your information, nimesikia mmekuwa agitated kwamba mnataka kuchange the country by kuleta Matiang'i. And for your information, next week Friday, the likes of Matiang'i, Edwin Sifuna, and Koki Mwilu, and who else? And Munya, they are going to be cabinet secretary. Sasa huo president yenu kama tumeshaweka kwa box, what is the alternative? Hayo ni mapepo, bring down the temperature, bro. Hii game si yenyu. Hii game si yenyu, bro. Sisi ile Mungu alitupatia nafasi ya Gen Z tukatupa tukarusha nini? So huyo mnapigana kelele ati Matiang'i ndio dawa yake. Anaenda kuwa cabinet secretary next week Friday. Si tutamngoja. Na hiyo Sifuna mlikuwa nasema amekosana baba. Si next week anakuja cabinet. Na Munya alikuwa mna expect akuje. So bring the temperature down, hii game si yenu. Kitu ya pili. Gen Z, yes. Hii ni Kenya, bro. Gen Z mlikuwa mmekuwa mmeweka pressure sana na leo wametoa ile list wale walikuwa waenda kuchaguliwa kama IEBC chairman. Kuna any Gen Z pale tumeweka wale anaenda kufanyiwa interview? Hakuna hata moja, and we expect that change. Mungejituma hapo, my friend, kama wakili hapo, wangejituma huko wa apply, lakini kama mnataka mtaki ku apply, mnangoja hiyo change. Watch, yes. Yes, haina shida. So hizo mwacheni, brother. Hii game si yetu. Tutapangwa vile tunasema tutapangwa. Because nasema hivi nikimalizia pia. Na wazazi wale wakaaji wa Nairobi, msione watoto wenu wivu. Juzi governor wa Nairobi ndiye alisema kwamba because ako na feeding program anataka kupatia watoto chapati. Aliomba president apewe hiyo mambo ya chapati. Na because mko na wivu, ile siku yenu ya chapati mlikuwa mna miss chapati sana. So mnaona watoto wenu wanaenda kupata rahisi, ndio mnaenda kuletea wakelele kwamba wafai kupewa chapati. We buda, kama mama yenu hakuwa anapatia chapati mlikuwa nakula siku ya Christmas, usione watoto wa wivu, wache watoto pia wakule chapati. So, yes. So pia nikimaliza sasa, Mr. Chairman, namaliza tu because of the time. Nataka kuambia watu hivi. Wale wa Kisii, hapo ndio bado narudi. Na jana nilisema kwamba nyinyi mlifanya kitu mbaya sana because why all people in a society ni kama ni watu wa Mungu, wako next to God because the experience wako nayo, the wisdom wanaponga kwa watu, wanafanyiwa nini? Wanakuwa blessed kwa mbele ya Mungu. Na juzi baba alienda Kisii, wa Kisii wakampigia nini? Wakampigia kelele. Do you know what has really happened? Mungu ameshakasirika na vitu mbili. One, Mungu sahii ameleta ugonjwa mwingine Kisii ijulikani ni gani. Mpaka saa hii kuenda out or coming inside Kisii wako under quarantine because hatujui ni kama ni corona imerudi. Kitu ya pili, overrule. Ile siku
Point of information? Yes, sir.
We, maliza bwana, mambo ya Wakisii maliza.
Wacha nimalize, wacha nimalize.
We, time hakuna.
Yes.
Okay. Sawa. Kindly 30 seconds.
Yes, but Raila is wise. The second plague imekuwa Kisii sana. Saa hii hata hapa Nairobi, ile siku baba alikuwa amesalamia na Ruto, tuliona mambo ya Mungu, mkono ya Mungu kama mvua. Tangu Kisii wapige baba, Mungu ni kama baba ongea na Mungu, stopisha mvua. Saa hii hatuko na ukame tena. Kwa sababu mpaka umuombe baba msamaha. May God bless you.